Katika somo hili la leo ni mwendelezo wa mada ya ufahamu, na leo tunaangalia aina ya pili ya ufahamu ambayo ni ufahamu wa kusoma. Tunasema huu ni ufahamu unaotegemea mtu asome kilichoandikwa ili aweze kupata ujumbe au taarifa zilizomo. Mtu anaweza kusoma katika vyanzo mbalimbali. Anaweza kusoma katika magazeti, anaweza kusoma katika vitabu au mabango, matangazo mbalimbali, na pia anaweza kusoma katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Dhana ya msingi ni kwamba ili mtu apate taarifa za kutosha na sahihi kuhusu jambo fulani, ni lazima asome. Aina hii ya ufahamu inawafaa zaidi watu wanaojua kusoma na kuandika. Kwa hiyo watu wasiojua kusoma na kuandika hawawezi kupata taarifa zilizowekwa katika maandishi. Kwa hiyo aina hii ya ufahamu inawafaa watu wanaojua kusoma na kuandika. Msomaji anaweza kusoma kwa sauti kama aina mojawapo ya usomaji. Anaweza kusoma kwa sauti au akasoma kimya. Lakini vile vile kuna usomaji wa polepole au haraka haraka. Msomaji anaweza kusoma polepole au akasoma haraka haraka. Inategemeana na anachokisoma hasa kinahusu nini na kimeandikwa katika aina gani, kwa maana ya maandishi yalivyo katika uandikaji huo. Aina hii ya ufahamu ndiyo huletwa katika mitihani, na mwanafunzi anapaswa kusoma kifungu cha habari na kujibu maswali yaliyoambatanishwa na kifungu hicho cha habari. Sehemu hii ya ufahamu ndiyo hutumika kwenye swali, na kwa mitihani ya kidato cha nne, sehemu ya ufahamu huwa ni swali la kwanza kabisa. Hali kadhalika katika mtihani wa kidato cha sita kwa muundo wa mtihani wa taifa Kiswahili moja, mtihani wa Kiswahili moja, swali la kwanza ni habari ya ufahamu, na mtahiniwa anapaswa kusoma kifungu cha habari na kujibu maswali. Maswali katika habari ya ufahamu huweza kuwa maswali mafupi ambayo yanaweza kuwa ya kujibu kweli au si kweli, ndio au hapana, au yakawa ya kujaza nafasi zilizoachwa wazi. Lakini vile vile maswali mafupi hayo yanaweza kuwa ni maswali ya kuchagua, kama ambavyo mtihani wa kidato cha nne kwa muundo mpya wa sasa hivi mwaka 2019 utakavyokuwa. Maswali yatakuwa na majibu ya kuchagua. Lakini vile vile habari ya ufahamu inaweza kuwa na maswali marefu ambayo yatamtaka mtahiniwa kutoa maelezo kwa ufupi juu ya swali aliloulizwa. Kwa mfano, unaweza kuambiwa mwandishi ana maana gani anaposema hivi na hivi, na hapo mtahiniwa atapaswa kueleza kile ambacho anadhani mwandishi amekusudia kwa kusema hivyo. Na tumalizie aina ya tatu ya ufahamu ambayo ni ufahamu wa kuona. Pengine huitwa ufahamu wa kutafakari. Aina hii haizungumzwi sana, lakini kama tulivyosema hapo awali, upataji wa taarifa na njia itumikayo ndiyo inayotusaidia kupata aina ya ufahamu. Basi aina hii ya ufahamu hutegemea sana kushuhudia tukio au jambo. Mtu aliyeshuhudia tukio au jambo fulani ndiye anayekuwa na taarifa sahihi na za kutosha juu ya jambo hilo. Mara nyingi tumeshuhudia hata kwenye matukio kama ya ajali, wakifika maaskari hasa wa usalama barabarani, taarifa za awali wanazitaka kwa mtu aliyeshuhudia katika ajali hiyo. Kwa hiyo watu walioshuhudia na wao huwa wanakuwa na taarifa sahihi na za kutosha, taarifa ambazo zinaacha tafakari kwa Yule aliyeshuhudia tukio lenyewe. Kwa njia hiyo ya kushuhudia, basi tunapata aina hii ya ufahamu, yaani ufahamu wa kuona au ufahamu wa kutafakari. Na kufikia hapo basi, tunaishia hapo kuhusu mada yetu inayozungumzia ufahamu katika lugha ya Kiswahili. Asante sana, na usiache kujiunga na chaneli yetu kwa masomo zaidi ya haya.